Najilinda, ananilinda Mungu na mimi nafanyaje? Sitoi mlango wa shetani kunionea, sitoi. Simupi shetani mlango eti nije kuanza kusingizia nilijaribiwa. Hakuna kujaribiwa hapo, ni upumbavu. Unajaribiwa kuzini na mwanamke ameenda saruni, ametengeneza nywele, ameoga, amepaka kucha rangi. Kwa nini usijaribiwe kuzini na wale wanalala kwa mitaro pale Kariobangi, wale ambao wajaoga mwezi? Kwani usijaribiwe na, unajaribiwa na aliyeoga? Shenzi sana. Yu. Nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribiwa kuiba mbuzi, hujaribiwi kuiba paka. Eti umejaribiwa? Haujaribiwi, ni tamaa. Ni nini? Ni nini? Mwambie aliye jirani yako, shinda tamaa. Mwambie hata kama ni mzee, mwambie. Hii dunia imechafuka, lazima wasafi tupatikane. Hii dunia imeharibika, lazima walio wazima tupatikane. Hii dunia imepotea, lazima tunaojua njia tupatikane. Kuweni waaminifu kwa Mungu, kuweni waaminifu kwa kanisa, kuweni waaminifu kwa mchungaji, mtashinda, mtafanikiwa. Na mimi nimekuja kuambia mtainuliwa kwa jina la Yesu. Nimekuja kuambia mtaiona nuru kwa jina la Yesu. Nimekuja kuambia mwangaza wa Mungu uangazie kwa jina la Yesu. Mjue yaliyo mema, mjue yaliyo mabaya, mshinde yaliyo mema, mtende yaliyo mema. Mshinde mabaya, mtende mema. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea baraka hiyo kwa jina la Yesu. Moyo wako uishwe na Mungu. Moyo wako utengenezwe na Mungu. Moyo wako uonyeshwe njia na Mungu. Usipotee, usitembee kwenye giza. Kwa jina la Yesu uijue njia na uione na ukubali kutembea na Mungu. Amen. Alindaye mji afanya kazi bure, Bwana asipokesha naye. Mungu anasema hivi, Zaburi ya 90 mstari wa 10. Zaburi ya 90 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, siku za miaka yetu ni Zaburi ya 91 mstari wa 10. Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Mwambie jirani yako, nimepokea hilo neno la Mungu. Tumeelewana? Biblia inasema, narudia, mabaya hayatakupata wewe. Sema mimi. Umeelewa? Wala tauni haitakaribia hema yako. Magonjwa kama korona, kipindupindu, ndo tauni hiyo. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Nikwambie jambo, hata ukipita kwenye mabaya gani, hautakufa. Hautakufa. Hata wainuke maadui wakuwazie mabaya, hautakufa. Hata watoke watu wakutabirie kifo, wewe pangua hayo, mwambie pokea, hiyo ni yako. Mtu anakuambia we umri uliofikia hutaolewa, mwambie hiyo ni yako wewe na watoto wako. Mimi mume wangu yupo na anakuja. Haleluya. Mtu anakuambia we huwezi kuwa na kanisa kubwa wewe. We huwezi, mwambie hiyo ni yako, chukua. Mimi yangu ninajua Bwana ameahidi kunizidisha. Haleluya. Bwana ameahidi kuniongeza. Haleluya. Bwana ameahidi kutupanua. Haleluya. Mungu ameahidi kutufanya wakubwa. Sisi si wadogo, maana Mungu tuliye naye ni mkuu na amekaa mahali pakuu na ametukuka na amekaa mahali palipotukuka. Maadui zetu wameamuriwa neno moja tu, wanyamanze kimya.
Kuna wakati mimi huwa natembea namwambia Mungu, namwambia neno moja tu ambalo ninajua umenipa, ni maadui zangu wote wameshindwa, halafu mimi nasonga mbele. Sina mambo mengi na Mungu, sina muda mwingi sana wa kumsumbua. Ninachojua Mungu, maadui zangu wote wameshindwa, mimi naendelea wapi? Watapanga vita, vita vitaishia njiani. Watapigana, hawatashinda. Watawinda, hawatakula mawindo yangu. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Giza sio urithi wako, wala mauti sio urithi wako, wala uharibifu sio urithi wako, wala kukata tamaa sio urithi wako, wala kushindwa sio urithi wako. Katika jina la Yesu, watashindana, hawatashinda. Wataishia kushindana, lakini mwisho utatoka nyuma, utawapita kwa mbio. Haleluya! Watashindana na wewe, watataka kukushinda, lakini wakati wanafurahi, wakati wanaona wamekushinda, Mungu anakutia nguvu, Mungu anakuongezea ujasiri, Mungu anakupeleka mbele, unawapita kwa spidi. Haleluya! Watakuona kwa mbele, hawatakuona nyuma. Watakuona mbele, hawatakuona nyuma. Pokea unabii huo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watakuona mbele, hawatakuona nyuma. Mwambie jirani yako, adui zako watakuona mbele, hawatakuona nyuma. Mwambie jirani yako aliye karibu na wewe, tell your neighbor, tell your neighbor, maadui zako watakuona mbele.